Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mashahe ambao walizungumzia kuhusiana na ile issue ya Harmonize kudai kwamba kwa mawazo yake anafikiria huenda Mungu ni mwanamke, kitu ambacho viongozi wa dini ya Kiislamu, kwa sababu Harmonize ni Muislamu, waliweza kuchukizwa sana na hicho kitu. So wakawa wamemuomba pale Harmonize afute hiyo kauli mara moja, lakini pia kuna baadhi ya mashahe wakamwombea dua mbaya Harmonize, kitu ambacho Harmonize alikuja na kuwaomba na kuambia, jamani, nilikosea kama kijana wenu, tafadhalini sana zile dua mbaya ambazo mlikuwa mmeniombea, tafadhali naombeni mniombee dua njema kwamba Mwenyezi Mungu kijana wako amerudi na ameweza kutubia. Sasa kuna shekhe hapa ambaye yeye bwana kaanza kwa kumsomea dua njema Harmonize, na huyu shekhe ni Shekhe Yusufu Diwani ambaye yeye bwana ndo kaanza ambako Harmonize amekuja na kuandika kwamba alhamdulillah, Dr. Sule pamoja na Nurdin na wengine wengi Waislamu wenzangu wote, bila shaka dua zenu pia zipo njiani, kwamba bwana ameanza Shekhe Yusufu Diwani, basi Shekhe Dr. Sule pamoja na Nurdin basi pia wamwombee dua njema, lakini pia Waislamu wengine ambao walikuwa wamemwombea dua mbaya basi wazifute na wamwombee dua njema. Ndio kitu ambacho Harmonize anakiomba sana kwa Waislamu wenzake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba proud to be. Haya, muda wenu sasa huu hapa. Haya, yakaja akasema pia kwamba yani wewe jamaa bwana unajiandalia kiki mwenyewe alafu na unaipromote vizuri sana. Yakaja akasema kapoa sana, anahitaji njia ya kuamka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Baba wewe huhitaji dua, unatuzonga tu. Yakaja akasema kwamba kama unampenda Konde Boy, anasema tia like hapa. Kwa sasa kwamba namba ya swadaka iko wapi jamani? Akaja akasema Waislamu hawana hayo. Kwa sasa kwamba alhamdulillah. Kwa sasa kwamba tafuta pesa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ingawa anasemaje kwamba ingawa ulimbaga ndugu yangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa amelimuka. Na maana gani huyo? Yakaja akasema Mungu azidi kukubariki sana Harmonize. Niliona umeposti kuwa ilikuwa ni mtazamo na pia umeshajua hata ule mtazamo wako haukuwa sahihi, sababu Mungu hafananishwi. Ulimaliza kabisa. Hasa kwamba ila ni sahihi sana kuendelea kuwaheshimu hivi hivi kama unavyofanya viongozi wetu. Barikiwa sana sana tu. Pale hasa kwamba pale Chitoholi jenga msikiti mmoja, mwalike Dr. Sule akauzindue na akufanyie dua, Mungu atafurahi zaidi. Hii ni si lazima, ila ni kama inawezekana fanya hivyo. Yakaja akasema kwamba kumbe na wewe Makonde unaogopa alafu unasema boya akizingua na mgonga. Huyu akaja akasema Mungu achezewi mzee. So huyu akaja akasema shaka anajua hadi okay. Huyu akaja akasema da familia ya Harmonize gonga like hapa. Bro Harmonize, fanya kama mashekhe wanavyosema, inshallah twategemea. So nitakuwekea video ambayo Harmonize aliweza kuingia live na kuzungumza kwamba anaomba wamsamehe kwa sababu ulikuwa ni mtazamo wake na mtazamo wake haukuwa sahihi. Naona bwana.
Kiukweli nimetubu. Kutubu ni siri binafsi, nimefanya kwa ajili ya moyo wangu kwamba okay, usikute nimekosea, kwa sababu haiwezekani watu wote ambao wanasema wakawa hawana akili timamu. Naamini kabisa wana akili timamu, lakini pia wengine ni viongozi wa dini ambao nimeona wakizungumza na kuconsign. Unajua inapotokea jambo kila mtu ana react tofauti. Mwingine atazungumza kwa utaratibu, mwingine atazungumza kwa ukali, mwingine ataweka agenda yake humo humo, attention yake humo humo, lakini kikubwa ni kwamba Kikubwa ni kwamba kukumbushana na kuelezana, lakini kitu kilichonifurahisha zaidi licha ya kujutia, kilichonifurahisha zaidi ni kuona on social media sehemu tofauti tofauti, kuona tuna discuss kuhusu Mwenyezi Mungu. Unapo discuss kuhusu Mungu, it means itakukumbusha kwamba kumbe mimi ni mwanadamu, kuna kifo. Tulikuwa na mpenzi wetu leo, tulikuwa na mpenzi wetu Gardner Habash, lakini leo hatuko naye tena. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, amlaze mahala pema peponi, amina inshallah. Kwa hiyo ni ukumbusho. Kwa hiyo imenifurahisha kuona on Instagram watu baada ya kuacha kujadiliana kuhusiana na vitu vya kipuuzi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Nakumbuka wiki mbili tatu zilizopita watu walikuwa wanajadiliana mambo tofauti tofauti, lakini after nimezungumza, at least nimegusia kuhusu Mungu, kila mtu amechange mtazamo na anazungumza kuhusu God. Kila mtu anatoa mawazo yake. Unaweza kuona kwamba mashehe au watu tofauti tofauti ambao wanaongea vitu tofauti tofauti about this topic, unaweza ukahisi kwamba wananizungumzia mimi, lakini believe or not, wanawazungumzia watu wengi sana, wanawakumbusha watu wengi sana about God. Na hicho ndio kitu ambacho kimenifurahisha sana. Na naamini kuna watu wengi sana wameelimika, watu wengi walikuwa na mawazo kama ya kwangu, wengine walikuwa na mawazo kama ya kwangu, lakini walikuwa hawajui jinsi ya kuwaza. Lakini kupitia huu mjadala umeibua mashehe wengi, wakatoa mawaidha, wakatoa fatwa kuhusu Mwenyezi Mungu, lakini pia kuilingania dini yangu ya Kiislamu na kufanya kila mtu aone kwamba oh, kumbe iko hivi, kumbe ukizungumza hivi unakosea. Mimi ni kioo cha jamii. Kioo ni nini? Kioo ni sehemu ambayo unaweza kujitazama kwamba kumbe nikifanya kizuri watu watanisupport, nikifanya kibaya watu wataniattack. Kwa hiyo najua mimi ni msanii na mimi ni mwanadamu pia. Kwa hiyo nategemea kila mtu ambaye anaona hii video ajifunze kutokana na makosa yangu, lakini pia ajifunze kutokana na mazuri yangu pia anayofanya. Lakini pia imenifanya nione watu wengi au Waislamu au mashehe ambao wamepewa nyadhifa za kuilingania na kuipigania dini ya Kiislamu kiasi gani wako serious na sensitive. Kikweli niwapongeze sana kufanya hatua ya kukemea nilichokisema na kutoa mawaidha, kutoa dawa kwamba okay, Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu hapaswi kulinganishwa. Mimi naamini hamjanikumbusha mimi tu, mmewakumbusha watu wengi, mmewalingania watu wengi. Kikweli niwapongeze sana, na hii inanipa mwamko mkubwa kuona kabisa kwamba okay, kuna watu wako hapa kwa ajili ya kuilingania na kuipigania dini yetu ya Kiislamu.